Klabu ya Namungo FC ya Lindi leo imeingia mkataba mwaka mmoja wa udhamini na kampuni ya ubashiri ya SportPesa wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 55. Mkataba huo umesainiwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa Abbas Tarimba pamoja na CEO wa Namungo Omar Kaya mbele ya waandishi wa habari. Lakini kubwa kuhusiana na mkataba huu ni kwamba Namungo watafaidika zaidi kwa namna ambavyo watakuwa wanafanya vizuri. Wakifanya vizuri kwenye FA kuna pesa watapata, wakifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho pia kuna pesa watapata. Huu ndio mchanganuo wa mkataba wa Namungo.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadhamini wetu wakuu ambao ni SportPesa wakishirikiana na wadhamini wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha vilabu vyetu na mpira wetu unasonga na unakuwa wenye maendeleo. Ni jambo la kufurahisha kuona tunazidi kupata au kuaminiwa na kampuni ya SportPesa, kwa sababu hii si mara ya kwanza kushirikiana nao au kuwa na partnership kwenye swala la udhamini. Ni jambo la fahari na ni jambo ambalo kwetu tunajivunia kuona kwamba tuna watu wako nyuma yetu wanatusupport na kutupa ushirikiano wa hali na mali katika kuendeleza mpira wetu, kuendeleza klabu yetu na kuendeleza mpira kwa ujumla. Kama alivyoongea hapo awali mkurugenzi kwamba ni ukweli usiofichika kwamba kampuni ya SportPesa ni miongoni mwa kampuni ya betting ambayo imekuwa ya mstari wa mbele mno, na historia inajionyesha hivyo, kuhakikisha mpira wetu unavuka mipaka, acha si ndani tu, mipaka ya nje ya East Africa na mataifa mengine. Na tunapenda kuwaombea waendelee kutoa support hiyo, kuendelea kusupport mpira wetu, kuendelea kutoa mashirikiano ya aina yote ile kwenye huu mpira. Kwa hiyo ningependa kurudia tena kutoa shukrani na kuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na ndoto moja na tunafikia malengo ambayo waliokuwa nao na kwetu, kuweza kufikia kule ambao tunaona kutakuwa na tija kwa upande wa klabu, kwa upande wa kampuni ya SportPesa na kwa upande wa mpira wa miguu kwa ujumla katika nchi yetu. Kitu ambacho kuonyesha hicho ninachokizungumza ni kufanya vizuri, kwa sababu support inakuja ili tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo tunashiriki, ikiwepo ligi ya ndani na hatimaye kama tufanikiwa tuweze kwenye kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa mara ya mwisho kwa uongozi mzima wa SportPesa kwa thamani wanaotupa, kwa ushirikiano wanaotupa, na tunaahidi hatutawaangusha. Asanteni sana.
Mara ya kwanza tulikutana wakati SportPesa ikiingia makubaliano na Young Africans, mabingwa wakati wote, katika udhamini. Kisha mapema katikati ya mwaka huu tulifanya udhamini mwingine na klabu ya Singida Fountain Gate ambayo zamani ikiitwa Singida Big Stars, na sasa kwa maana ya leo tunakutana ili kuweza kuingia makubaliano na timu ya Namungo ambayo nayo inaingia makubaliano ya kuendelea kuwa na udhamini wa SportPesa. Hivyo kwanza kabisa ni wapongeze SportPesa ambao wanawakilishwa hapa na CEO wao. Niwapongeze kusema kweli kwa kuweza kufanikiwa kuwa miongoni mwa familia ya SportPesa, kuweza kupata udhamini wa kampuni hii ya SportPesa. Na safari hii mkataba kati yetu na Namungo umeboreshwa zaidi. Kwa maana kutakuwepo na zile fedha ambazo watakuwa wanalipwa kila mwezi au kila robo kwa mujibu wa mkataba tutakavyokuwa tumesainiana, lakini maboresho yameingia mpaka upande wa performance. Tunafahamu Namungo wanashiriki katika ligi mbili, ligi ya Premier, NBC Premier na vile vile ya Federation ama FA Cup ile ambayo ina jina la Azam FA Cup. Sasa kule kote endapo Namungo watafanikiwa kwa mfano kuwa mabingwa au kuchukua namba ya pili au ya tatu, kuna zawadi tunaita bonus ambazo Namungo wanaweza wakazipata.
Kadhalika endapo kwenye Federation Cup wataweza kufanikiwa kukamata kombe lile au vinginevyo, kuna zawadi nyingine zitatolewa. Hivyo mkataba huu ambao ni wa mwaka mmoja tumeona thamani yake unafikia bilioni 1 na milioni 55. Endapo Namungo, Mungu akijalia, wakifanikiwa kuweza kupata kile ambacho kitakuwa kimewekwa mezani.